Hii ni listi ya timu ambazo zina uhakika wa kubaki ndani ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Ukitazama msimamo wa ligi baada ya mechi au michezo ya wikendi iliyopita, ni Simba, Yanga, Azam pamoja na Coastal Union ndio ambao wamejihakikishia kubaki kwenye ligi kwa ajili ya msimu ujao. Kuanzia nafasi ya tano ambayo inashikiliwa na Tanzania Prison yenye alama takriban 33 sawa na KMC. Alama hizo zinaweza kufikiwa na timu za chini kabisa kwenye msimamo. Ni Mtibwa Sugar pekee ndiye hawezi kufikisha alama 33 ikishinda mechi zake zote zilizobaki ikifikisha alama 32. Tabora United ambaye ipo nafasi ya pili kutoka mwisho yenye alama 15 kama itaishia mechi zake zote zilizobaki itafikisha alama 35. Geita Gold ambayo ipo nafasi ya 14 ikishinda mechi zake zote itafikisha alama 36, wakati Mashujaa iliyopo nafasi ya 13 ikishinda mechi zake zote itafikisha alama 38. Timu inayoshika nafasi ya tano Tanzania Prison ina alama 33, huku timu 14 zibakiza michezo minne kumaliza ligi. Simba na Dodoma Jiji zimebakiza michezo mitano kumaliza ligi. Timu inayoshika nafasi ya pili kutoka mwisho ina nafasi ya kufikisha alama 35. Maana yake ni kwamba ligi bado mbichi, kimahesabu bingwa bado hajatangazwa, japo Yanga ipo kwenye nafasi nzuri sana ya kutoa ubingwa, lakini hadi sasa bado hakuna timu iliyoshuka daraja. Hivyo ndivyo mwenendo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ulivyo hadi hivi sasa, msimamo na namna ambavyo timu zinaweza zikaangalia michezo yake iliyosalia ili kuweza kujihakikishia nafasi ya kubaki ndani ya Ligi Kuu ya NBC Soka Tanzania Bara baada ya michezo ya wikendi iliyopita. Je, ni nani kushuka daraja? Nani kusalia kwenye nafasi nzuri ya kumhakikishia kubaki ndani ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara? Je, Simba atafanikiwa kumshusha Azam katika nafasi ya pili na yeye kupanda kwenda katika nafasi ya pili? Mimi na wewe hatuyafahamu hayo. Tusubiri tuone nani atanyakua nini, nani atapata nini na nani atavuna nini. Hii ni listi tu na namna ambavyo Ligi Kuu Soka Tanzania Bara timu zilivyo na namna ambavyo timu zinaweza kujikwamua ili kujiepusha na kushuka daraja.